Kukaribishe kwenye mafundisho ya leo, na leo tuna fundisho linalosema maamuzi haya manne yatakufanya usijute maishani mwako kiroho na kimwili. Maamuzi haya manne ukiyafanya leo, rafiki yangu, nakupa uhakika hutojuta maishani mwako kiroho na kimwili kuanzia leo. Cha kwanza, jitahidi kujitenga na dhambi na uasi au uovu wa kila aina na kuamua kufata njia ya haki kwa kumsikiliza na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na maandiko leo tunaenda kuangalia haya makuu matatu. La kwanza ni Wagalatia 5:16 mpaka 24, inaeleza dhambi ambazo zinaweza kutufanya sisi wanadamu tuwe chukizo mbele ya Roho Mtakatifu. Dhambi ni pamoja na uongo, ulaghai, ibada za sanamu, ushoga, ulawiti, usaganaji na uchafu wa kila aina. Na tunapoyaacha hayo tukakubali kutii sauti yake na kuishi kulingana na matunda yake na karama zake, mimi nakupa uhakika tutaanza kushinda. Matunda yake ni pamoja na upendo, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu na kuwa tayari kutembea katika njia ya haki na ya mema. Tukifanya hayo tutaweza kuishi na kuongozwa na Roho ili tuweze kuzidi kupata mema. Lakini pia angalia Isaya 59:1 na 2 inasema dhambi inatufarakanisha naye. Kwa hiyo tunapojitahidi kuacha uovu wa kila aina, kwa sababu uovu utakufanya uwe mtumwa, utakufanya uwe mtu ambaye hausikilizwi, lakini pia utakufanya uwe ni mtu ambaye unaanza kuiga tabia chafu, na zile zote ni chukizo mbele ya Roho Mtakatifu. Lakini pia Yakobo 1:27 inatufundisha kwamba dini safi na isiyotaka sio tu kwenda makanisani, sio tu kuhubiri Injili au kuimba nyimbo za gospel au kufanya chochote. Dini safi namba moja ni kuacha dhambi na kuwasaidia wahitaji. Hayo mengine pia unaweza kuyafanya, lakini hilo ni la msingi. Kabla ya kuomba, kabla ya kukesha, kabla ya kufunga, jitahidi kupambana na dhambi, jitahidi kuwasaidia wahitaji. Hapo kwanza unamweka karibu, na hata ukisoma neno, hata ukiomba, hata ukifunga, hata ukikesha, ukiomba, ukiimba nyimbo za kusifu na kuabudu, unakuwa katika uwepo. Lakini kitu cha pili, amua kuwa mwema kwa watu wote, hata kwa maadui zako, na kwa kutumia hekima ya Mungu na kutojimwaga kwa maadui. Kuna njia ambazo makanisa mengi ambayo ni ya uongo yanawafundisha watu kwamba njia rahisi ya kuwa mwema kwa adui ni kwenda kimwili na kujiweka chini ya mateka yake. Hapana. Kumsaidia au upendo kwa adui ni pamoja na kutomwazia mabaya, kutomnenea mabaya, kumsamehe na kumwachilia, lakini pia na kujitenga, maana hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Hiyo Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 18 imesema, lakini Yeremia 15:19 mpaka 21 imesema kwamba tukiondoa kiovu katika kilicho cha thamani au tukiondoa kibovu katika cha thamani, ndipo tutakuwa kinywa cha Mungu. Wataturudia wao, lakini sisi tusiwarudie, tusiwaendee waongo, tusiwaendee wabaya kimwili, ila kiroho, kwa kuwaachilia na kuwasamehe na kuwa tayari kumsihi Roho Mtakatifu atuongoze na kutupa ujasiri wa kushinda maadui. Lakini Yeremia 12:6 inakwambia kwamba hata ndugu zako wanaweza kufanya hila, kwa hiyo tusiwaamini. Kwa hiyo kuna utofauti wa upendo na utofauti wa kuamini. Unaweza kumpenda mtu lakini bado usimwamini, maana wa kuaminiwa pekee ni Roho Mtakatifu kupitia neno la Kristo au neno la Mungu katika maisha yetu. Lakini Mathayo 5:1 mpaka 8 inatuambia tuwe tayari kusamehe, tuwe tayari kutonungunika, tuwe tayari kutohukumu. Hayo pia yatatusaidia. Mathayo 5:43 mpaka 45 inaendana pia na Luka 6:27 mpaka 38 inayohitaji tusihukumu, tusamehe, lakini pia tusiwe watu ambao hawezi wakaachilia. Tujifunze kuachilia, na huo utakuwa ni upendo wa kweli, utakuwa ni utu wema na fadhili ya kweli, lakini pia na hekima ya kimungu, sio ya kidunia inayoweza kutuangamiza na kutufanya tuende kinyume na maandiko na neno la Roho Mtakatifu. Lakini tatu, lazima tuwe tayari kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu.
Kwa kuacha mambo yote ya kidunia na kuamua kufata sauti na maongozi ya Roho Mtakatifu. Soma Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17 inasemaje? Kwamba dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule tu anayetenda mapenzi ya Mungu ndiye atakayefanikiwa. Jiulize maswali. Je, unafanya mapenzi ya Mungu? Umejitenga na dunia? Dunia ina sauti asilimia ngapi kwenye maisha yako? Wanadamu wengi leo wanapotea. Wanadamu wengi wanavutwa na ubatili na uchafu kupitia miziki ya kidunia, movie za kidunia, mapenzi holela, ulaghai na udanganyifu. Hayo yote yanazidi kutengeneza shimo kwa ajili ya uharibifu wako mwenyewe hapa duniani na maisha baada ya hapa. Kwa hiyo jichunge, amua kuchukua njia sahihi kuanzia sasa hivi, njia ya kumsikiliza na kumtii Roho Mtakatifu. Lakini soma Mathayo 6:25, maandiko yanasema usisumbuke na jambo lolote katika maisha, usisumbuke na neno lolote, maana Mungu anaweza kukupa chakula, anaweza kukupa mavazi, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia unapomwamini, anaweza kukuongoza katika kazi, anaweza kukuongoza katika huduma, anaweza kukuongoza katika biashara, anaweza kukuongoza katika mahusiano, katika ndoa na katika kila nyanja ya maisha yako. Unapoamini na kukabidhi maisha yako neno la Mungu na kumsihi Roho Mtakatifu ajifunue na kukupa mafunuo na maongozi. Lakini pia Wafilipi 4:6 mpaka 7 anakuambia tusisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kusali, kuomba na kushukuru. Tunapofanya hivyo, Roho Mtakatifu anafurahi, anacheka na kuwa mtu wa karibu na rafiki wa kweli kwenye maisha yetu. Lakini tunapofanya kinyume na hapo, tunamhuzunisha na kumfanya asiwe na sauti ya dhati kwenye maisha yetu, na hapo tunaweza kupotea. Lakini kitu cha nne ni hakikisha unajitenga haraka na watu wasio sahihi kimwili na kiroho pale unapofunuliwa na Roho Mtakatifu katika ndoto, katika maono, katika ishara za mwili au mabadiliko katika mazingira juu ya watu hao unaoishi nao au wa karibu au bosi wako au wafanyakazi wako au marafiki zako. Lakini pia angalia kama kuna ishara ya viumbe mbalimbali kwenye maisha. Wanaweza kuwa mende wajitokeze, mapanya yajitokeze, mijusi jitokeze. Kumbe ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya nyumba au kwenye mazingira yako. Au muda mwingine unapita sehemu kuna harufu, kuna joto, kuna vitu mbalimbali. Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha pia kupitia hali na vitu mbalimbali. Soma Ayubu 33:14 mpaka 30. Inaweka wazi kwamba Mungu au Roho Mtakatifu anazungumza na sisi kupitia ndoto, maono, lakini pia anaweza kusababisha kitu ambacho kikubadilishe kutoka kwenye nia mbaya na kujenga hatia ndani yako ya kukurudisha katika njia ya haki. Lakini Hesabu 12:6 mpaka 8 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwetu, yeye Roho Mtakatifu atanena na sisi kupitia ndoto. Atanena na sisi kwa watumishi, kwa manabii anaweza kunena kupitia ndoto na maono, lakini kwa watumishi waaminifu anaweza kusema nao wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo. Jiulize, je, umeshaanza kumsikia Roho Mtakatifu? Je, ananena na wewe wazi wazi? Je, ananena na wewe kupitia ndoto na maono? Je, unazielewa ndoto na maono? Fuatilia zaidi haya mafundisho na kupa uhakika kupitia chaneli hii. Roho Mtakatifu atazidi kukupa maarifa yasiyo ya kawaida na utaweza kuona mkono wake ukikusaidia na kukuhudumia. Lakini Habakuki 2:2 mpaka 4 inazungumza kwamba hakika njozi zinaweza kuwa ni sauti ya kweli ya haki. Kumbuka tangu enzi hizo za Ibrahimu, tangu enzi hizo za kufunuliwa watumishi mbalimbali, Roho Mtakatifu amekuwa akijidhihirisha hata enzi za majusi kumfunua Yesu Kristo. Tunaona hicho kitu kinaendelea na nyota inaonekana na mambo yanafanyika na yanaendelea. Hata enzi zile za Musa tunaona Yesu Kristo anafunuliwa na sasa yupo na anajionyesha kwenye ulimwengu wa roho, na atakusaidia na atakuhudumia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kuombea kuanzia sasa Roho Mtakatifu aanze kutembea na wewe na kujenga maisha yako na misingi chanya ambayo itakufanya uweze kufanya maamuzi sahihi katika maisha yako kiroho na kimwili. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.